Mambo ya msitu. Unajua hii msitu ni ya raia. Ninyi ndio mwenye kuchunga msitu. Ninyi mnachunga. Hii msitu mmechunga miaka yote. Iko waziri alikuja hapo akafunga. Huwezi chukua hata matawi ya kupika. Matawi inaoza. Sijui watu wengine akili ilienda wapi. Pale msituni kulikuwa na shamba system. Wananchi wanapewa, wanalima mahindi, wanapalilia miti, na miti ikiwa kubwa wanaondoka. Mimi nasema hii serikali ni yenu. Tumetoa order, wananchi wapewe nafasi walime, ndio tuongeze chakula kwa Kenya hii. Sasa iko haja gani tukataza watu kulima mahindi alafu tunaenda kutoa mahindi ng'ambo? Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Kwa hivyo tutatoa ratiba ambaye tutalima kwa msitu bila kuharibu miti, si ndio? Na uzuri ya miti na Mwenyezi Mungu alipanga. Ikishakuwa kubwa, kuna mtu anakuambia uondoke. Kuna mtu anakuambia uondoke. Unaondoka kivyako kwa sababu ikishafika ile kiwango hakuna mahindi inaweza kuwa tena. Kwa hivyo hiyo shamba system itarudi. No, ngoja kidogo tu tuweke waziri wa environment ambaye ako na akili, anajua nini anafanya. Number two, kuna project mingi sana katika hapa Baringo ambaye za barabara na maji zilisimamishwa kwa sababu ya siasa mbaya. Ndio sisimame ati nyinyi mchukie William Ruto ati asaidii watu yake. Na William Ruto Mungu akampatia roho nzuri, akavumilia na akanyamaza. Ile kikwetu tunasema hakuna mvua haikatiki. Hata ikiwa kali namna gani itafika mahali itakatika. Sasa William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Si ni mtoto alikuwa anauza kuku? Si ndio rais wa Kenya? Si jamani Mungu aitwe Mungu. Huyu Rigathi Gachagua mtoto ya Mango ni naibu wa rais. Hizo project zote za barabara za maji ambaye ilisimamishwa kwa sababu ya siasa mbaya, tumeziweka chini, tunajadiliana hizo project zote, tutakuja kumaliza ndio muweze kupata usaidizi na muweze kuendelea. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka kuambia watu ya Baringo asanteni sana.